Kuna watu wasipogombana na polisi au na watu wengine hawariziki, siasa zao ni fujo mwanzo mpaka mwisho, wapo. Lakini kuna wengine wao kazi yao anakuja anasema chama changu, chama changu, rais kafanya hivi. Rais ni wetu sisi wote, tunamtetea, tunampenda. Sasa tunataka hapa tunachagua mwenyekiti wa mtaa, sio rais. Rais ana kazi kuu kwa mujibu wa taratibu zake zipo, kutafutia watu, kulinda watu. Atafutii maji matitu, maji matitu anatakiwa awepo mtu, yeye anatafuta kwa ajili ya familia yote. Sasa kuna watu wanakuja anasema rais kafanya hivi, alafu mimi nitatekeleza hivi. Sisi mwambieni hatuchagui rais hapa, tunataka mwenyekiti wa mtaa. Rais ashafanya ya kwake mazuri, si wenyewe tunayajua. Leo Dodoma watu wanaenda kwa muda wa masaa 4, nani ajui? Yale ndio ya rais, tunamsifia. Leo bwawa la Nyerere linakaribia kuisha na tayari limeanza kutoa umeme, nani ajui? Ya, ile ni kazi ya rais. Bandarini pale sasa hivi mizigo inaingia safi, hakuna shida. Kazi ya rais. Sasa wewe unataka kujifanya na wewe ndio umefanya. Wasije kumshtaki rais kwa wananchi. Wao wamechanganya mambo yao, wamevuruga, alafu wanasema rais kafanya hivi na mimi nichague. Msimchanganye rais na mitaa. Rais anafanya kwa sababu ya keki ya nchi hii, kila mmoja apate. Kama unaona umeshindwa, kiri. Sisi tutakuwa wa kwanza kukiri matokeo ya halali tutakayopokea. Kama tumeshindwa, tuko tayari na kuelekeza tu, nisisikie umeingiza watu barabarani, nisisikie umewafanya kina mama wasichote maji asubuhi kwa furaha, eti umewapeleka usiku kupambania kura zako, eti ulitaka kuibiwa. Waache waibe, wataiba, zitashindikana kura hizi za hapa leo kwako. Wataiba, zitashindikana kwa sababu ni kura nyingi mno. Watu wanaiba kura, ukimshinda mtu kura 4, lakini mimi naona ushamshinda mtu kura 3,200 umemshinda mtu. Wewe unafikiria hizo kura 3,200 anazichukuaje zote kwenye mkono mmoja? Kwa hiyo wala usiwe na mashaka, waache Watanzania wapo, watalinda kura zako. Sisi tuna historia kwa chama chetu, tunaposema taifa kwanza, vyama baadaye, na hapa tunasema Matitu kwanza, chama baadaye. Mwaka 2014 katika mtaa wa Azimio Temeke Tandika, tulikuwa na mgombea wetu ambaye alishinda uchaguzi wa serikali za mitaa kwa asilimia 75. Matokeo hayakutangazwa. Mimi mwenyewe kipindi hicho nilikuwa na nafasi ya naibu katibu mkuu, sijawa katibu mkuu. Nilipelekwa usiku kwenda kuangalia katibu mkuu tunaibiwa. Nilipofika pale nikakuta polisi wameshaleta na bunduki. Nikawauliza polisi, bunduki hizi kuna vita au kuna nini? Kama mnataka kuua mtoto au mtu yoyote kwa sababu ya ushindi wetu, kawaambie huko ndani wachukue ushindi, sisi tunaondoka, hatuna shida nao, tutakutana mwaka ujao. Tuliacha sisi. Usikubali kubadilika ukawa wewe ndiyo mpataji kuliko wao. Labda wakwambie mwenyekiti, umeuza nyumba nyingi sana, tumeona risiti zinasoma za EFD, umekusanya milioni 800, chukua basi na wewe 200 ukale, wakupe wao. Kwa sababu tunataka ofisi ya mtaa iwe na EFD mashine. Hiyo ahadi yetu. Ili akiuza mtu nyumba asilimia 10 ingie ofisini kwenye akaunti yetu, ionekane kwamba wananchi tumeuza nyumba ya mzee fulani tumepata milioni 10 au milioni 5 au milioni 2, ionekane ipo pale ili wananchi wajue kwamba na ofisi zina mapato. Hivi hawa hawajui kwamba ofisi zao zina mapato, hawajui. Wengi hawajui. Kwa sababu inapigwa muhuri, unagongewa nyumbani kwa mtu, mtu anaondoka na kibegi chake na kikopo cha rangi, anakwenda kugonga muhuri nyumbani kwa mtu, nyumba inauzwa, shughuli imekwisha. Wajumbe hawajui, mwenyekiti wenzie hawajui, nyumba imeshaondoka hiyo. Ni hatari kubwa sana. Ni lazima sisi kama chama tunakuleta kwako wewe, kwa watu wako, ili usimame nao katika yale ambayo wao watakuwa wanayataka. Mnaelewa tu? Waache ndugu zako kwenye vyama vyao. Kama wamefurahia sana kule, kuna nguo zinapendeza, watu wanazipenda. Waache wavae, wapendeze, waambie mimi nataka kura tu. Kura tu. Ambapo kura hiyo anaingia kavaa nguo yoyote, lakini anaingia ndani, anapiga peke yake, anatoka. Wala hamna wa kumuuliza umempigia nani. Hamna wa kumuuliza. Waache watu na hili jambo la msingi. Mimi nina uzoefu wa kugombea, nimegombea nafasi karibu zote, bado moja tu. Nimegombea udiwani, nimegombea ubunge, nimegombea nafasi ya spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bado rais tu.
Sehemu moja tu ndio sijafika huko. Kwa hiyo uzoefu ninao. Unawaambia watu bakieni kwenye chama chenu, baki tu. Mimi njoo kwenye kura tu, nipe kura tu. Kwa sababu ukinipa kura ni haki yako ya msingi, tena ya faragha, ya siri. Nchi imeamua kura inapigwa kwa siri, haipigwi barabarani. Kwa hiyo watu hawa waache wafanye kazi ya vyama vyao, lakini kwenye kura wakupe wewe. Na ndio maana unaona watu hapa wamekuja kukuonyesha kwamba tupo na wewe, lakini tuna vyama vyetu. Tupo na wewe. Usipate mashaka. Wa taratibu za nchi, lazima wananchi wawe na nguvu kuliko kiongozi. Ndo hapo nchi itakuwa inaenda salama. Na hapa ili mtaa wenu ukae vizuri, lazima nyinyi mwe mna nguvu kwamba mkihoji muambiwe, mkitaka mnapewa, mkiamua wanafuata. Hapo ndio mtakuwa na mtaa mzuri. Lakini kama akipita yeye huyo mwenyekiti amepita labda ndo aisha nunua hela yake, akipita yeye tu akisema ondokeni hapo. Leo sisi hapa tuna shughuli ya familia, ondokeni. Yaani lazima ajue kwamba humu anapoishi ni sehemu anapoishi watu. Chama chako unakipenda sana, acha chama kwanza, piga kura ya mtu. Mtoto wako ananyonya, mtoto wako yuko shule, hajui chama huyo, ataenda kulia hospitali, ataenda kulia shuleni. Huko ndio tunawapigia kura watoto wetu. Kwa hiyo ukienda kupiga kura, wakati unapiga kura ujue unapiga kura ya nyumbani kwako. Maana yake mke wako au mume wako, mtoto wako, mjukuu wako, unampigia kura bila yeye kuwepo. Mlezi wetu wa chama pale, muasisi wa chama mama amesema wakileta chukueni, kwa sababu hakuna hela haramu. Ikishakuja we chukua, mwambie niko na wewe baba. Alafu akiondoka tu unamwambia mtoto, hebu ongeza tangawizi kwenye chai tunywe, maana yake miaka 5 katukamua huyo.
Hakuna mwingine kama Twaha. Endapo mtanichagua, kero zote nitazitatua, kwa sababu zipo kero nyingi sana. Kuna siku moja nimefika katika kituo chetu cha afya, kuna watu wameingia pale kupata matibabu asubuhi, mpaka muda huu ninavyoongea mimi huduma bado hawajapata. Tatizo ni nini? Ukiwauliza wanakwambia miundombinu imegoma, mtandao umegoma. Kabla ya mitandao mlikuwa mkifanya kazi kwa njia ipi? Tuliangalia kwa makini sana hili. Lakini mtakaponipa ridhaa, basi nitakaa na uongozi, nitakaa na idara husika, mambo yote nitayarekebisha na yatakaa sawa na wananchi watapata huduma iliyokuwa sahihi. Hakikisha vile vikao vya kisheria vya kila miezi mitatu vitakwenda kama vilivyopangwa. Mapato na matumizi nitayasoma kama yalivyo. Kilichoingia mwezi huu ni kiasi hiki, kilichotumika ni kiasi hiki, ambacho kilichobaki ofisini ni kiasi hiki, na nitahakikisha tutakuwa na akaunti ya serikali ya mtaa. Lakini pia kwa kuwa sasa hivi dunia imeingia katika mitandao, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakapoingia pale nitaweka wifi. Hiyo wifi itakuwa ni bure, unlimited. Utadownload chochote unachokitaka bure kabisa ndani ya mwezi mzima, na nitakilipia kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa fedha ya serikali, kwa sababu kuna wengine wanakosa kupata taarifa kwa sababu hawana bando. Lakini uwezo wa kutoka hapa kusogea mita 100 pale, uwezo wanao, wanakaa chini, anaperuzi, anajua leo mtaa wetu umefanya kitu fulani, wameingiza kwenye mtandao, basi taarifa kishaipata. Lakini nitakapoingia katika ofisi zile, kuna mambo mengi nitayarekebisha. Watoto wetu watakuwa na kamati maalum ya kuwasikiliza changamoto zao. Sasa hivi watoto hawana sehemu ya kujisemea, lakini nitakapoingia nitahakikisha watoto wote watakaa sehemu salama, watasikilizwa na changamoto zao tutazifanyia kazi. Lakini kuna Kamati zile nitaziunda kamati ambazo zitakwenda kisasa. Kamati zitakwenda kisasa, lakini nitaunda kitu au chombo cha kupokea kero na malalamiko kwa wananchi wote. Yaani nitaunda group special la WhatsApp. Hiyo kero yote itaingia pale, tutaipata kwa wakati. Maana kuna wengine wako mbali, watoke kule mpaka wafike ofisini, muda ushakwenda au yeye na dharura zingine, lakini pale ujumbe utaingia, tutausoma, kamati itakaa, itafanyia kazi, mambo mengine yatakwenda. Nadhani mambo mazuri yapo yanakuja, naomba mjiandae. Nipo tayari, kijana wenu, wakati wowote niagizeni, usiku mchana, iwe mvua iwe jua, iwe bonde iwe milima, nipo tayari kuwatumikia. Hapo mtanipa ridhaa katika mtaa huu, nitahakikisha yale yote waliofanya wenzangu na wakakwama, basi mimi nitaenda kufufua na kuvizindua vitu vyote vile vilivyokuwa vimekwama. Nafahamu kabisa Benki ya Afrika walileta pesa ya kuchimba kisima. Kisima kile kilichimbwa, maji yalikuwepo, umeme ukaingizwa, pampu ikawekwa. Lakini leo hii nikiuliza pampu iko wapi, hakuna jibu hata mtu mmoja ambaye anaweza kusema ile pampu imekwenda wapi. Na hata ile mita yenyewe ya umeme sasa hivi haipo, imekwenda wapi? Tumebakia na historia ya matanki matatu yako pale mbele kwa Mzee Koba. Matanki yapo juu lakini yameshindwa kutolewa. Kama yangekuwa yako chini, kama mengine yangetolewa, angetoa angeenda kuhifadhi. Kuna matanki ambalo lilikuwepo katika kisima cha Mkapa, watu wamebinafsisha, wameweka nyumbani matanki yale. Je, niwaulize, kitu cha serikali kinapokuwa kimetolewa sehemu kinahifadhiwa nyumbani kwa mtu au ofisi ya serikali? Kwa nini leo hii kinakaa nyumbani kwa mtu? Ndio maana nimesema fagio limekuja kwa ajili ya kwenda kufagia takataka zote zile. Angalia Twaha Abdallah Kambaya, kisha weka tiki yako kistaarabu, kwa sababu wenzetu wana hila. Unaweza ukaweka tiki ikapitiliza, wakasema hii kura imeharibika. Kweli si kweli? Lakini ukiweka tiki yako kistaarabu katika ile kiboksi, ukaweka kivi kidogo tu pale, hakuna mtu atakayeleta malalamiko. Wanasema ah, hii ya NRA mpe Twaha kura yake hii. Lakini ikipitiliza kidogo tu, ah, hii rangi nyingine hii sio ya kwake, imeharibika hii. Naomba tuwe makini sana. Nitakapoingia madarakani kwa ridhaa yenu, nikiwa kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa Maji Matitu, na ndiye nitakuwa mwenyekiti au mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa, nitahakikisha ulinzi wa sungusungu tunaweka taratibu zilizokuwa nzuri na rafiki kwa wananchi. Kwa nini nasema hivi? Nimepitia tafiti ndogo tu. Tuchukue Maji Matitu mathalan, tuna nyumba 300, ingaje zipo nyingi zaidi ya 300. Nyumba 300 zile, kila mwananchi au kila nyumba ilipe shilingi 1000, tunapata milioni 3. Katika milioni 3 ile tuwe na walinzi 20, kila mlinzi atapata shilingi 150,000. Je, leo hii kuna nyumba ngapi? Kuna watu wangapi katika nyumba wanachangishwa shilingi 3,000? Pesa zile shilingi ngapi tunazipata? Zinafanya nini? Zinazobakia je, mshaambiwa zinakwenda wapi? Sasa hili ni tatizo. Ndio maana tunataka mapato na matumizi ya serikali ya mtaa, kila mwananchi awekwe wazi, awe anayajua, kwa sababu haiwezekani nyumba hizi, kimfano unakuja nyumba moja hapa wanakaa watu 6, unachanga shilingi 3,000. Nyumba zote hizi unachanga shilingi ngapi? Wale walinzi sana sana wanapewa shilingi 75,000. Zingine hizi za nani? Kuna watu wameweka miradi yao. Kuna watu wameweka miradi yao. Sasa tunatakiwa tupate viongozi waliokuwa sahihi, Kwa wakati sahihi ambao watakuja kuwasimamia wakazi wa Maji Matitu waepukane na adha hizi. Nilipita juzi nilikuta takataka zimejaa hapa mpaka zinatoa harufu na watoto wanacheza hapa. Laiti kwamba mvua ingenyesha basi hapa magonjwa ya mlipuko yangetokea. Sasa hii kama kiongozi hayuko makini, hii ni tatizo. Tujiangalie wazee wangu, tuangalie mama zangu, dada zangu, wakati wa mabadiliko umefika. Mimi ni mpenda amani kama bendera yangu inavyonielekeza hapa. Rangi nyeusi inaonyesha ni asili ya Mtanzania, Muafrika. Rangi nyeupe inaonyesha amani, na ndio maana sisi tunapenda amani itokee wakati wowote. Na rangi nyekundu inatuonyesha kwamba tunawakumbuka wale waliopigania uhuru katika nchi yetu hii. Sasa kama sisi tuko hivyo, kwa nini wananchi wangu wateseke hali ya kuwa mimi napenda amani? Nawaomba sana, nipeni kura zenu niweze kubadilisha mazingira Maji Matitu na niweze kuleta maendeleo katika mtaa wetu wa Maji Matitu. Nasikia uchungu sana, naona uchungu sana ninavyoona Maji Matitu inavyoteketea namna hii. Hali ya kuwa Maji Matitu ina matajiri wengi sana wapo humu. Tunao uwezo wa kuwafuata matajiri wakafanya mambo hayo wakarekebisha. Lakini leo hii wamewafuata wameshindwa kufanya vile kwa sababu washafuata sana na hela zile walizopewa hakuna walichokifanya. Leo hii kituo cha polisi hatuna. Tukiwa na shida hapa usiku lazima tukimbie twende Charambe. Hivi kweli umati wote huwa Maji Matitu tunashindwa kutafuta eneo kujenga kituo cha polisi? Ili ni tatizo na ni changamoto kubwa sana. Lakini nitakapoingia madarakani na hakikisha yote haya nitayamaliza.
Yaani kila mtu ampe taarifa mwenzake kwamba Twaha anafaa kuwa mwenyekiti wa mtaa huu wa Maji Matitu. Kwa kumalizia, nawashukuru sana wananchi wa Matitu. Kwanza mna hamasa, mnaelewa. Wakileta 200 200, 300 300, 5 5, chukueni. Asubuhi mkiamka msimsahau Twaha.
Toshi. Twaha Kambaya mmemuona jamani? Tarehe 27 msifanye makosa, mpeni kula zote za ndio Twaha Abdalla Ali Kambaya. Tumechoka kukaa na takataka majumbani. Taka zinakaa mwezi mzima jamani, tumechoka. Tunaomba jamani wananchi, kama mnasikia, nendeni mkafanye mabadiliko. Twaha anatosha.
Naitwa Nasra Abubakar Lolotu, natokea chama cha NRA nikiwa kama mwenyekiti wa wilaya hii ya Temeke. Tunasema ndiyo kwa Kambaya, ndiyo kwa Twaha, ndiyo. Siku ya tarehe 27 tujitokeze kwa wingi jamani, tukapige kura ya ndio, tusichoke, tusipumbazwe, tusilale jamani. Kura ni haki yako. Hatuna elimu ya kutosha mpiga kura, hatuna elimu ya kutosha jamani ya uraia wetu sisi wenyewe, lakini lazima tuthubutu. Ikifika siku ya tarehe 27 kesho kutwa, siku ya Jumatano, tukapige kura ya ndio kwa ndugu yetu mgombea wetu wa mwenyekiti wa mtaa huu wa Maji Matitu, ndugu yetu Twaha Abdalla Kambaya. Asanteni sana.